Ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo ni huyu shabiki ambaye anasema jambo Gidi, mimi naitwa Lamek, anatoka maeneo ya Kisii na anasema sasa hivi yuko Kitengela kikazi, na anasema naomba mnipatanishe na bibi yangu anaitwa Ann Kerubo ambaye ana miaka 34, na anasema tumekuwa kwa ndoa for one year na nilimpata akiwa na mtoto mmoja, lakini hatujafanikiwa kupata mwingine. Nilikosana na bibi yangu hivi majuzi, lakini sasa shida anasema sasa shida ilitokea jana wakati nilitoka kuona mpira usiku, na niliporudi nyumbani akaanza kusema nimetoka kuona mwanamke. Okay, kwa hivyo huyu anasema shida imetokea hapo jana, hii mechi ya jana hii ya Arsenal hii. Haya, okay. Kwa hivyo Lamek, tunakupigia simu sasa hivi ili tusikie mambo yako na tuone vile tutakusaidia.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo wamekuwa wakikosana, lakini jana ndio mambo ilisambaratika. Kwa hivyo wangependa tuweze kumpatanisha. Kwa hivyo naomba aweze kushika simu yetu ili tusikie kesi yake.
Halo.
Hey, uko mahali kuna kelele?
Halo. Mzuri.
Unaweza enda mahali hakuna kelele? Kuna kelele sana mahali huko.
Nilikuwa kwa barabara, gari ilikuwa inapita.
Okay, unaweza enda mahali hakuna kelele kwa sababu inaonekana gari ikipita kutakuwa na kelele sana ndugu.
Nimesonga, nimesonga.
Enda mahali hakuna kelele tafadhali, eh?
Nimesonga Gidi.
Kwa sababu unajua tuwezi kupatanisha kama kuna kelele. Hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sasa mi nilienda kuangalia game ya Arsenal jana. Kakati ya kurudi akaanza kuniambia natoka umaraya. Sasa na mimi kujaribu kumwelezea vizuri, si kwa nimetoka umaraya, ngaona kama hatuelewani. Akaanza kuniambia atatoka kwa nyumba. Sasa ile kitu nilimwambia ni kama ikamuuma. Nilimwambia mtu wanga hata unanunua mayai inafika kwa mlango inapasuka. Sasa ukisema unaenda sasa, si mtu tu hata ni kama ukinunua mayai inapasuka tena unaanza fresh. Sasa amelala, kufika asubuhi akaanza kusema eti nilimwambia nitamnyonga. Hiyo tu ndiyo imemuuma sana.
Sasa mke wako yuko wapi?
Halo. Ha?
Yuko wapi sasa hivi?
Mimi niko Kitengela.
Nasema mke wako yuko wapi tunapozungumza?
Ametoka ameenda job.
Ameenda kazini. Kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Ndio nataka unipatanishe na yeye.
Kivipi na mko pamoja? Kwani ameenda, ametoroka?
Hajatoroka lakini hako tu. Ni vile tu hatupatani vizuri.
Ako tu namaanisha nini? Ampatani vizuri namna gani? Na unasema mlikosana jana, lakini hajaondoka, ameondoka, ameenda tu kazini.
Oh.
Kwa hivyo hajakuacha, hajatoroka. Ama wewe unataka tu kusikika redioni?
Hapana, si hivyo. Ni vile tu alikuwa ananitishia kutoka nyuma, kuna vile tulikuwa tunafurugana na yeye.
Sikupati vizuri, ni kama unapotea tena. Umeweka simu wapi? Weka simu karibu na sikio ndugu yangu, eh?
Nasema kuna vile kutoka nyuma tulikuwa tunafurugana. Sasa ndio maana nimeona tu acha nilete hiyo tupo mtupatanishe juu maongeo yake ni kama alikuwa anataka kutoka.
Patanisho huwa ni ya watu ambao wamekosana na wangependa kuweza kuombana msamaha, lakini yako inaonekana ni kama tukio ambayo imetokea tu, unataka kukimbia patanisho hata kabla mambo itokee pale, eh?
Unajua kitu utaweza hata huwezi ongojea kitu ifunjike ndio utengeneze. Unafaa unatengeneza mapema kabla.
Mimi nashuku wewe ulikuwa unataka kusikika tu redioni ndugu yangu, eh?
Hapana, si hivyo kitu.
Haya, wacha nimpigie ili umuongeleshe, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo ili tumtafute pale tuone kama mtaweza kuzungumza. Ni saa 2 na dakika 42, saa 2 na dakika 42. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu. Tayari amejieleza, anasema alikuwa ameenda kuona mpira, amerejea nyumbani na wamezozana na mke wake. Kwa hivyo anasema angependa labda waweze kuelewana, lakini mke hajatoroka, ameelekea tu kazini. Sasa sijui mambo iko vipi, wacha tumpigie Ili tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale, msikilizaji. Kwa hivyo naomba Bi Kerubo
Please enter your password. Follow.
aweze kushika simu yetu ili waweze kupatana na huyu ndugu ambaye anasema walikosana tu jana usiku wa kuamkia leo na tayari amekimbilia patanisho.
Thank you.
Okay. Hello, naongea na Kerubo.
Eh.
Habari gani?
Eh?
Habari gani?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea kwa sababu nasikia kuna kelele hapo.
Eti?
Uko mahali unaweza ongea?
Eh, naweza ongea.
Aya, mzee wako anataka kuongea na wewe hapa.
Nani?
Mzee wako anaitwa nani?
Lamek.
Hello?
Eh, nakusikia.
Halo.
Eh.
Lamek, ongea na mke wako.
Kerubo.
Eh.
Ake nakuomba tu unisamehe tu mahali nilikuwa nimekukosea yote, nimekuomba msamaha. Naomba tu unisamehe ile vyote ambayo nimesahau kukosea, naomba unisamehe Kerubo, tuishi na tuishi na amani. Hiyo mambo ya kufikiria kusema eti nilikuwa nataka kukunyonga, mimi sikuwa na hivyo. Nilikuwa namaanisha tu mtu yule ulikuwa unasema unatoka, nilikuwa namaanisha na wakati nilikuwa naambia mtu hata utasanunua mayai ipasuke, nilikuwa namaanisha tu mtu utaweza toka tena, mtu asa maisha mengine fresh. Mimi sikumaanisha eti nitakunyonga. Na kuomba tu nisamehe, rudisha hasira chini, tukae na tuishi na amani Kerubo. Tuchunge mtoto, tusomeshe mtoto. Mungu atujalie tupate mtoto mwingine. Eh? Hello.
Kerubo ni kama amekata simu ama labda simu yake imekatika. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo nimjaribu tena eh.
Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali. Simu ya Kerubo ni kama imekatika kwa sababu
Please enter your password. Follow. Thank you.
aidha imekatika ama yeye mwenyewe ndiye amekata. Kwa hivyo wacha nimjaribu tena. Nani anajaribu kupigia Kerubo? Tafadhali, ikiwa unajaribu kupigia Kerubo usimpigie kwa sababu tunataka kuongea naye.
Please enter your password.
Tunataka kumalizia hii kesi yao.
Thank you.
Si kesi kubwa vile kwa sababu walizozana tu leo na jamaa anasema alikuwa anataka kurekebisha mambo mapema. Halo, Kerubo.
Ongea na nani please?
Kerubo, unaongea na Radio Jambo.
Unaongea na nani kwanza?
Kerubo.
Naongea na nani?
Kerubo, unanipata?
Nakupata, wewe ni nani?
Simu yako inapotea, sijui kama ina shida.
Nauliza wewe ni nani?
Na kupigia kutoka Radio Jambo, mimi naitwa Gidi.
Halafu
Na mzee wako ndiye ametuma ujumbe hapa Radio Jambo. Anasema mlikosana jana na angependa kuomba msamaha.
hapana, hakuna msamaha kwa mtu anakuambia anakuua.
Uwezi samehe mtu ambaye anakuambia atakuua.
Na mtu mwenye anakupigia kuambia anakuua, unamuomba msamaha ya nini?
Ebu weka simu karibu na mdomo Kerubo. Imagine sikusikia hata kidogo.
Hapana, anasema anataka kuniua mara several times tukigombana. Sasa msamaha ya nini na anataka kuniua? Nilimwambia nitaenda polisi niandike statement, aniache, nikipata pesa niondoke nimwache. Hivyo tu.
Oh, kwa hivyo ni mazoea, amekuwa ni mazoea, mukikosana anakutishia.
Ni mazoea. Eh,
Na jana ilikuwa ni siku nyingine tena ambayo alifanya hivyo.
hakuna kitu unaweza fanya, hakuna kitu unaweza fanya na wewe akose kugombana. Hakuna.
Kerubo, simu yako imepotea tena. Kwani hii simu yako iko na shida? Umeweka speaker?
Naongea na wewe niko fine.
Umepotea tena, sikusikii kwa simu yako.
Yeah.
Hello?
Hello.
Ni kama simu yako iko na shida eh?
Unanisikia sasa?
Weka karibu na mdomo ili tukusikie.
Sasa hivi unanisikia?
Nakusikia. Unasemaje?
Eh, nasema hiyo ni mazoea. Kitu kidogo kitu kidogo anagombana.
Kitu kidogo anagombana.
Hakuna maelewano, hamtaongea kitu muelewane. Yeye anachamu anaanza kukutusi.
Anakurushia matusi.
Nimejaribu kumvumilia ya kutosha. Sasa jana amesema mara tatu.
Amekutishia mara tatu.
Jana amenitishia mara tatu akisema mtu anazaa mtoto anakufa. Mtu anazaa mtoto anakufa. Unanunua mayai inapasuka inaisha. So hapo mimi siwezi nikamsamea.
Kwa hivyo umeamuaje? Umeamua kwamba
Nimeamua ya kwamba mimi nikipata pesa ninaama tunaachana. Utakaa na mtu mwenye anataka kukuua.
Haya, kwa sababu kuna kelele sana mahali huko, wacha nimpatie Bwana Lamek amalizie. Lamek, umesikia vile mkako anasema?
Nasikia vile anaongea.
Anasema una mazoea kumtishia sana.
Hapana, mimi sijai mtishia, ni ile tu jana ndio niliongea hivyo. Na sikuwa namaanisha jana ndio niliongea hivyo, lakini sikuwa namaanisha hivyo vile anasema mimi.
Amesema amechoka na Okay, hebu muongeleshe kabla amalize kwa sababu naona kuna kelele sana mahali huko yuko na si vyema tukiendelea na hiyo kelele. Ongea naye tukimaliza.
Hello.
Hello.
Kerubo, fanya hivi. Mimi ile kitu nikuambia.
Mimi sina biashara, mimi sina biashara na sina story.
Hapana, nisamehe tu, aje mambo ishe. Mimi sikuwa namaanisha hivyo vile nini vile wewe unafikiria. Hata tangu asubuhi nakwambia hivyo.
Hapana. Hapana, wacha dunia ikupee piki. Mimi siwezi.
Kerubo, tumetoka mbali. Na sikuwa namaanisha hivyo, hata sijai thubutu kusema eti nakuua hata siku moja. Kwanza mimi ndio nakwambia, mimi sitaki mambo ya makelele kwa nyumba. Tukae tukiwa na amani. Mara mingi nakwambia anga hivyo.
Ulinitishia na ukafanya. Ulinitishia na ukafanya. Sasa ya pili sitaongopea.
Hapana, Kerubo, sikiza nikwambie. Mimi hii ujukumu nimechukua mpaka kupiga simu hapa, sikuwa namaanisha vitu kama hizo. Na kama ningekuwa namaanisha hata singeongea. Mwenye anafanya kitu asemangi. Anafanya. Mimi sikumaanisha hivyo. Hello.
Simu yake imekatika tena Bwana Lamek.
Ni kama ako kazi yako busy.
Na ako busy. Kwa hivyo sitaki kumsumbua tena na simu. Lakini mimi nafikiri kwamba kama inawezekana umtafute mahali huko, muombe msamaha vizuri na ili muweze kuongea vizuri. Lakini ukisikia vile anazungumza, kile ambacho namuuma ni kumgombanisha kila wakati na pia kumtishia tishia. Unajua hii mambo kutishia tishia mtu si vyema ndugu yangu, kwa sababu unapotishia mtu na kutoa matamshi kama sijui nitakuua ama hayo mafumbo ambayo unatumia huwa inaogopesha mtu, na wengi ambao wanasema hivyo siku moja huwa wanatekeleza hayo mambo ambayo wanasema.
Hapana, lakini mimi sikuwa namaanisha kitu kama hiyo. Yeye ndiye ameichukulia vibaya.
Huwezi hata kama umanishi, lakini huwezi kuwa ukisema hayo maneno kila wakati. Juu amesema wazi kuna wakati ulimtishia utampiga na ukampiga. Sasa hivi unamtishia na mambo ya mauaji. Na unajua hiyo hata kisheria unafaa kuwa umepelekwa ndani ndugu yangu.
Sikatai, najua, lakini unaona kama ningekuwa nafanya hivyo hata singemwambia anafanya hivyo.
Si ulimwambia utampiga?
Najua sita ile kitu ilifanya niongee hivyo ile,
Si ulimwambia utampiga na ukampiga?
hapana, hata sikumpiga yeye.
Amesema vile.
Nilimsukuma kwa nyumba, lakini yeye ndiye alinishika.
Hiyo ni
Wakati amenishika ngamsukuma akaenda kwa kiti.
kusukuma, hiyo yote ni kumpiga ndugu yangu. Hiyo ni violence.
Sikatai, lakini
Haimaanishi kwamba tingumi ndio violence. Hata kumsukuma hivyo, hiyo bado ni violence.
sawa, lakini mimi sina ubana hata kidogo.
Sasa mimi ningependa tu kushauri ndugu yangu, Usitishie tishie mke wako ndugu yangu. Unamuogopesha. Unasikia vile anasema yeye akipata fare ataenda.
Hiyo kitu wanga ananiambia hivyo kutoka kitambo, hata kabla hata hatujakuwa iko sana. Wanga anaimba hiyo kitu sana.
Kwa hivyo wewe unaona hata waienda kwa sababu huwa anasema na aendi.
Anyway, ningependa kupatia wanajambo nafasi waweze kuzungumzia hiyo patanisho. Hao wamekosana jana, bado kila mmoja ana msimamo wake mkali. Jamaa anataka mwanadada amsamehe, lakini mwanadada vile anaongea bado na machungu machungu, hata ingawa sidhani kama anapanga kutoka, lakini ni muhimu waweze kuzungumza pale. Na pia ningependa kuzungumzia mambo ya vitisho kwa ndoa. Na ni pande yote mbili. Upande wa mke anatishia nitakuacha, nitatoka, nitatoka. Upande wa mwanamume unasikia nitakupiga, nitakuua. Kwanza kutumia hayo matamshi nitakuua, huwa ni uchungu sana kwa mwanamke pale kwa nyumba. Mwanamke naye kutishia tishia nitatoka, nitakuacha, nitatoroka na mambo kama hayo. Umewahi kupitia mambo kama hayo katika mahusiano na uliweza kusuluhisha namna gani? Huo ndio mjadala ambao nafikiri kwamba tunafaa kuzungumzia huku tukiangazia hiyo patanisho ya leo. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na jambo. Namba ya WhatsApp ni 0700 746 975.